Bwana asifiwe. Kama una furaha hata kama ni ndogo, punga mkono pamoja nami. Bwana wabariki sana. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu wa mbinguni pamoja na mtumishi wa Mungu Mchungaji David Fue, mkurugenzi wa huduma za familia, shule ya Sabato na vitengo vingine katika union yetu ya kaskazini mwa Tanzania, kwa dhati kabisa na kwa moyo wa dhamira safi kukubali kuja kushirikiana na Wanamara kutubariki katika huduma hizi muhimu sana za kaya na familia. Waendesha mada wengine wote ninawashukuru sana. Ninaona sasa mada zimepamba moto, na ukifanya vizuri kuhusu kaya na familia, kaya ikasimama vizuri, kanisa limesimama vizuri, jamii inayokuzunguka imesimama vizuri. Ninashawishika kusema hata taifa linasimama vizuri. Profesa Msafiri, Bwana kubariki sana. Sasa sijajua tunafanyaje, maana huenda tungeanza kuwa na agenda, basi angalau upewe mtaa usimamie, maana naona una karama ya uchungaji. Bwana asifiwe sana. Asante sana. Mama Msafiri ametoka kidogo, anafanya vizuri sana. Ni washukuru wachungaji wenzangu wote ambao mmehudhuria mahali hapa. Imenitia moyo sana kuona kwamba wachungaji wengi wapo, mama wachungaji wapo, wazee wa makanisa wapo, washiriki wapo, na sote tunahitimu kwa cheo kimoja tu kwamba sisi ni wanakaya na nini na familia. Bwana wabariki sana. Kipindi hiki ni gharama ya ustahimilivu hujenga familia imara. Basi nitakuwa na maneno machache sana ya kuzungumza mbele zenu. Ni maneno ya kutiana moyo katika safari tulio nayo. Mada ninayoikazia ni familia yenye ustahimilivu inalipa. Ile sio salamu tu ya kawaida kwamba inalipa, inalipa, inalipa. Kinachomaanishwa ni kwamba familia yenye ustahimilivu hakika inafanya namna gani? Inalipa. Kwa pande zote inalipa. Na ni semina za huduma za familia kama tulivyoona katika kituo chetu cha Mkendo hapa Musoma, tarehe 1 mpaka tarehe 7 mwezi wa 5 2022. Na sifa za upendo katika familia yenye ustahimilivu. Hicho ndicho ninachotaka tujadiliane kwa dakika chache sana. Sifa za upendo kama zinavyoelezwa na maandiko matakatifu. Na ninashukuru sana kwa sehemu kubwa Profesa Msafiri amepita katika barabara hii kwa upana mkubwa zaidi. Upana mkubwa sana. Nikashawishika kwamba si angeendelea ili kwamba basi tuhitimishe katika hali hiyo. Lakini basi nitapenda nishirikiane nanyi kwa mambo machache sana. Familia huwa zinaanza kwa furaha, na hilo huwa tunalijua wote. Zinaanza kwa furaha, kwa cheleko, kwa nderemo, kwa kuzunguka zunguka. Mnaweza mkazunguka mji wa Musoma wote, mnaweza mkaumaliza. Huduma imefanywa kanisani kwa usahihi kabisa, lakini wanasema mchungaji, twende bichi kidogo. Bichi wanaenda kufanya nini? Ni kuzunguka zunguka huko na huko, vigeregere. Wengine wanaweza wakakodi baskeli, pikipiki zenye vimulimuli, magari yenye ving'ora mbalimbali, mji mzima tu, na watu wote wanajua. Wakisikia tu vigeregere wanasema harusi hiyo. Furaha. Jamani, Bwana sifiwe. Furaha kabisa. Inakuja, wanazunguka wanazunguka wanazunguka, nasema ni wewe tu, ni wewe tu, maisha yangu yote ni wewe tu, nikiwa karibu na wewe nitazunguka zunguka na wewe tu, ni wewe tu. Kwa kweli niwaambie ukweli, kaya na familia ama huduma za familia Kusudi kubwa ni kutuletea raha, kutuletea furaha. Tena ile furaha iliyoanzishwa na Mungu mwenyewe kabisa kabisa. Furaha. Na kwa uzuri furaha haina umri. Mtoto mdogo anahitaji kufurahi, kijana anahitaji kufurahi, mtu mzima anahitaji kufurahi, hata mzee. Mbona hamumalizii? Au ninyi hamta tena ndio raha sana sana. Hata kama natembelea ile fimbo mnayoiita sijui nini, lakini anahitaji furaha, anahitaji maneno mazuri, anahitaji kutiwa moyo. Mtu anazeeka katika uzee namna gani? Mwema, furaha. Na hivyo ndivyo Mungu alivyotuumba. Jamani, Bwana asifiwe sana. Nimesema sikuja kuhubiri, ni kuwashukuru. Amina. Nawashukuru sana. Yaani ukiwa na wanasemina wa hivi makini namna hii, safi sana. Lakini je, washangiliaji nao wanakuwepo, wanaopiga picha? Rafiki yangu para na kamera ya simu anapiga picha, jamaa hapo, binti pale kwenye shera yake pale ameshikilia mkono wa mwenzake, anasema wewe tu, hakuna kuachana, na anatabasamu hata ndani ya kitambaa kile, sijui mnakiita shera. Kijana naye pale amekauka, anasema mnanionaje? Mimi ndiye mwenyewe. Sawa. Hata malaika wanafurahi ikiwa misingi ya ndoa imefuata taratibu za Mungu. Hata malaika wanafurahi. Hii semina hata amina zimeadimika. Hey. Wengine hata vigeregere vinapigwa kabisa, vigeregere. Akina mama wanapiga kigeregere wakiwa hapo nje. Lakini hayo yote yanafanywa ni ishara ya kwamba ni furaha. Ni furaha. Lakini umri unaenda, umri unaenda, umri unaenda, mpaka tunafika katika, jamani, hawa nao wanazunguka. Semeni amina. Hawa nao wanazunguka katika furaha. Bwana asifiwe. Ukiwatazama umri, sio kwamba ni watu wa jana, umri umeenda, lakini bado wako pamoja na furaha iko pale pale. Hii ni habari picha. Amina. Wewe rudisha kwako. Mungu anahitaji furaha hata katika uzee, uwe uzee mwema. Kama ni vikongwe mnashikana mkono, kule kushikana mkono tu, joto la mwenzako katika mkono wako na joto lako katika mkono wa mwenzako, hata kama umri umeenda, hata kama meno yalishadondoka yakafanya nini, hawa wenyewe naona bado yapo, bado furaha ni ile ile, furaha ni ile ile. Na ndio Bwana akasema, nitawafanya jambo jipya, haya ya kale yataisha, nitawarudishia furaha yenu ya awali na mtaishi milele zote. Sasa ninaomba nirudi nyuma kidogo katika maandiko matakatifu yanaeleza kitu hiki, ya kwamba kuna sifa za upendo katika familia yenye ustahimilivu. Ustahimilivu, ndugu zangu, unalipa kabisa. Na ustahimilivu umejengwa katika neno moja, upendo, na matawi yote. Na nina furaha, mimi najua nina furaha sana hapa kwa sababu profesa ameshamaliza kila kitu. Yaani ukichukua yale masomo, after all nitaomba kale ka document niwe nako, maana kamenibariki mno, kamenibariki mno. Hata huu wimbo tunaoimba hapa, sema asante, samahani nimekosea, hilo neno tu linatokana na upendo na ustahimilivu. Na ndiyo maana sasa maandiko matakatifu katika Wakorintho 13 fungu la kwanza mpaka fungu la 3 linazungumza mambo mengi. Hata nikitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo ni bure. Hata nikitoa mali zangu zote. Hivi hapo Biblia ina maana gani? Kweli nitoe mali zangu zote kwa ajili yako, halafu niambie eti sina upendo? Mzee, kweli? Hilo fungu umewahi kulifanyia kazi, ndugu zangu? Anasema hata kama ujue maarifa yote, halafu kama huna upendo, anasema hakuna.
Nikitoa mali zangu zote kuwasaidia wahitaji wote, nikawasaidia wote, mimi kwangu ningesema huo ndio upendo wenyewe. Tena ningesema upendo kwa vitendo. Lakini maandiko yanasema bado kuna kitu fulani ambako unahitaji ukachunguza vizuri. Sio kwamba Mungu anakataa hayo, si hata yeye mwenyewe alimtoa mwanawe pekee ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Sasa alipata suruba kubwa pale msalabani. Kwa nini huu upendo mwingine anaukataa? Sikiliza, ana maana tu ya maneno machache kwamba neno upendo sifa zake huvumilia. Ili upendo ulio nao kwa mwenzi wako na kwa jirani yako uweze kuwa na tija, uwe na sifa ya uvumilivu, uwe na ufadhili. Upendo hauhusudu, upendo hautakabari. Viswahili vingine mtatafuta kamusi hapo baadaye, lakini nikaweka rangi hapa. Upendo haujivuni. Ukifanya kitu chochote kwa majivuno, hasa katika maisha ya familia, ukianza kuwa na majivuno, upendo ulio nao umemwagika chini na bendera ya Yesu umeishusha chini. Majivuno, kuna vitu vingi vinavyoweza kutupatia majivuno vingi, lakini nasema uangalie vizuri, usiwe na majivuno. Na mara nyingi wanaume huwa wanalalamikiwa sana katika swala hili la kujivuna, ila sio ninyi. Pungeni mikono. Sina takwimu halisi, lakini wanasema wanaweza wakaoana kama vile nilivyoona wamezunguka pamoja, umri umeenda, hali ya maisha ni ya kawaida, wakaanza kuchakalika, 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 kutafuta ujasiriamali ukapamba moto, kwamba asilimia kadhaa ya wanaume, sio wote, hali ya uchumi ikiwa safi. Mbona rafiki umegeuka pembeni kwamba uchumi tu ukiwa safi, maneno yataanza. Mwenzi wako mliyepigika pamoja, taanza kumwambia, unajua we sio saizi yangu. Mimi sio saizi yako tena. Safari yote tulikoanzia huko, leo nimekuwa sio saizi yangu. Na mikono inafanywaje? Wewe sio nini? Tusifanye hivyo. Lakini kuna mama mmoja, nadhani mahala fulani nilishawaeleza, alifanya kitu cha ajabu sana. Huyo mama unajua kaya na familia ni kwa wanaume na kwa wanawake, umo umo tu, wembe unakata huku na huku. Mama alifanyaje huyu mama? Huyu mama huko zamani huko tulikotoka huko, unajua kila mtu ana zamani zake. Kulikuwa na ufungaji wa vile vitambaa, kinafungwa vizuri kabisa, kinapanda juu kidogo hivi, huko magharibi mwa Tanzania. Nazungumzia Kigoma na Tabora na wapi huko. Sasa yule mama alipata shida tu ya kioo. Na hivyo vitambaa vilikuwa na majina. Sasa mama akijiangalia mbele ya kioo, walikuwa hawajapata vile virefu ambacho kisimama tu jumla. Mama anaanza kutabasamu, anatabasamu, anajifuta hivi, halafu anajipongeza. Kujipongeza ni vizuri, ila uangalie usiende katika barabara ya nini? Ya majivuno. Akamwita mume wake, akamwambia baba fulani. Mwanaume alipoitwa na mke, ewe kuna wanaume akiitwa tu na mke wake haraka. Hawa wanaume hapa nawaona wapo kimya kabisa, ndio mume wangu, mke wangu, nimekuja. Mama akasema sikia. Akasema ndio nakusikia. Wewe hukustahili kunioa. Ha? Ni kwa sababu tu ya fedha zako hizi na mali zako. Halafu mama anatabasamu mbele ya nini? Kioo hivi.
Kama ni wewe hapo unafanyaje? Mbona sijasikia vizuri? Unajiongeza? Unajiongezaje? Si mje tu hapa. Hapa tuko kwenye mada ya ustahimilivu. Profesa, unaona eti wanajiongeza. Alafu na mwingine anasema unachukua hatua. Wewe utahangaika sana, rudi hapa. Nini? Ustahimilivu. Yule baba kule magharibi wana usemi, wanasema akameza jiwe. Yaani neno linaweza kuwa gumu, tatizo ni gumu, akafanya namna gani? Akameza kwanza ili aone mlango wa kutokea. Mwanaume akakaa chini akasema hivi, wewe rejea mada ya profesa tu utaelewa. Akakaa chini akasema, hivi kumbe nilifikira napendwa mtu hapa, kumbe hapendwi mtu, ni pochi. Sasa ngoja nitulie nione mwisho utakuwaje. Unajua huyo baba hakuwa na mali nyingi sana, lakini kwa size yake mahali alipokuwa alikuwa mmiliki wa kwanza wa Toyota Hilux. Nikifumba macho nikifumbua mpaka naiona, rangi ya blue. Kijiji kizima kitembea hapo ni wewe tu. Alikuwa na duka la jumla jumla na reja reja. Halafu alikuwa mvuvi. Alikuwa anasimamia mitumbwi, ile mitumbwi miwili miwili inayofungwa pamoja. Kule walikuwa naita vipe, huku sijui mnaitaje. Inayosukumwa na mashine sita. Si alikuwa hajambo. Sasa siku moja hapo najua nawapeleka ziwa Tanganyika kule. Sitaki mgogoro wa ziwa Victoria hapa. Kulikuwa na jambazi mmoja alikuwa anaitwa Rufunguro. Alikuwa mwenyeji wa DRC. Alitesa sana ziwani hapo Tanganyika, lakini basi serikali ilifanya ilivyoweza ikazuia na kuondoa tatizo hilo. Akaingia usiku mmoja, akateka ile mitumbi yote na wale wavuvi wote, akawanyang'anya mashine, akawanyang'anya nyavu, akaondoka navyo. Wavuvi waliokolewa tu na Wasamaria wema. Mitumbwi ilipopaki nchi kavu, yule baba hakupata uwezo tena wa kurudisha majini. Lile gari spare zikiisha hana uwezo, ikapaki hapo. Sijui nini duka, bidhaa ikipungua hairudi. Sasa yule mama siku moja, unajua nazungumza kisa hiki kwa sababu ni washindi. Visa vinavyoishia pabaya huwa hatuvilete hapa. Walishinda jamani, Bwana sifiwe. Uvumilivu unalipa kabisa, ustahimilivu. Yule mama akaanza zoezi kwa mara ya kwanza kuweka ndoo ya maji ya lita 20 kichwani. Miaka mingi alishasahau. Kaenda kisimani. Akina mama wenzao akasema, ya leo ni kali. Mama fulani amekuja kuteka maji. Weka maji hapa. Shingo halina tena uzoefu. Akitembea hivi anapiga mbele, anarudisha nyuma, maji yanamwagika mbele na nyuma. Alifika nyumbani na nusu ndoo. Niendelee na kisa? Hakitawasaidia. Siku moja yule baba akasema, mama fulani, nimekumbuka. Kuna siku uliniambia mimi nisingestahili kukuoa. Ni kwa sababu ya mali. Na Biblia haisemi uongo, mali huwa zinaota nini? Mabawa. Nimejitahidi sana, zimeruka, mali zimeenda. Nadhani u karibu na kutoweka. Sasa uniandae angalau nipe hata wiki mbili nijitahidi, unapoondoka niyo angalau na angalau hata maandazi mawili matatu uliye njiani. Mama akaangua kilio. Akasema, mume wangu sikia, kile kilikuwa kiburi cha mafanikio. Niende wapi? Ni wewe na mimi, katika raha, katika ugonjwa, katika umasikini, ni wewe na mimi tu. Jamani, simseme amina. Huyo mama alishinda, hakushinda? Yule baba alishinda, hakushinda? Mimi na wewe je? Mtu mmoja amesema tulishashinda na tunaendelea kushinda. Bwana wabariki sana. Yaani walipomaliza hiyo kesi hiyo, wakaombana msamaha, yaliyopita yakapita.
Eti mali nazo zikaanza kurudi. Jamani, Bwana sifiwe. Yaani mali zikaanza kurudi. Hivi tunavyoongea wanaishi Kigamboni, Dar es Salaam. Kutoka kijijini ule ustahimilivu mpaka wako Kigamboni. Na mpaka sasa unajua walikuwa hawajawa Waadventista. Lakini kwa tukio hilo sasa hivi ni Waadventista wa Sabato. Wanasubiri wapate mabawa ya Roho Mtakatifu siku moja katika makao ya mbinguni. Ustahimilivu unalipa. Kama sio ustahimilivu, hiyo nyumba ingeisha siku ile ile. Sasa nasema haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali ufurahi pamoja na kweli. Kweli inayozungumzwa hapa ni neno la Mungu. Kwa maana hiyo, upendo unaozungumzwa katika familia, unaoleta ustahimilivu, ni upendo unaojengwa katika kweli ya neno la nani? La Mungu. Ndio maana sifa moja huwa inatatiza kidogo hapa, anasema huvumilia yote. Yapi? Ni yote yaliyo katika maelekezo ya nini? Ya neno la Mungu. Kuna neno jingine pia huwa linaleta shida, huamini yote. Sio kila kitu naamini, hapana. Huamini yote yaliyo katika nini? Neno la Mungu. Halafu mwisho anasema hutumaini yote. Ndipo linakuja neno hapa, hustahimili namna gani? Yote, mikiki yote, vurugu vurugu zote, sarakasi sarakasi zote, shida shida zote. Ustahimilivu unalipa. Mtaanza bichi na mtamalizia bichi. Bwana asifiwe. Hata katika uzee mwema. Hapa ninawaona wenye umri mzuri sana. Wakipewa nafasi, hebu eleza mzee, hivi umepanda milima mingapi na mabonde mangapi? Anasema wewe tulia, nikiandika ni kitabu kikubwa. Lakini ustahimilivu. Sasa mkimaliza hapa, huu ustahimilivu ukiisha, ustahimilivu na kuzunguka zunguka kote na chereko chereko zote, ndoa yenu, ustahimilivu wenu udhihirike hata kwa majirani, hata katika uzee wenu mwema, ustahimilivu uwapeleke hapo. Lakini kuna jambo moja, ustahimilivu katika familia yenye upendo. Majirani waone ustahimilivu wenu, wachume matunda ya ustahimilivu wenu, hata jirani anufaike na ustahimilivu wenu. Kwa leo ninawaletea wale tuliokuwa shule ya Sabato na nini, sasa tuko kwenye kikaya na familia. Familia zenye ustahimilivu zinavyoweza kuleta furaha hata kwa familia jirani, na watu wakamuona Yesu kupitia ustahimilivu wao. Si unasoma tu Luka 2, ni Marko, samahani. Luka sura, sijui Luka imekuaje, kwa sababu kuna madaktari hapa. Neli daktari, maana ndio akina Luka hao. Ni Marko sura ya 2 fungu la kwanza mpaka la 5. Wala sio mistari mingi, Lakini humo ndani ukisoma vizuri kwa kuchambua ka kipengele kamoja kamoja, utagundua ustahimilivu unavyoweza kuambukiza hata kwa familia nyingine, pasipo na furaha pakawa na furaha. Hawa wazee wana visa vingi, wanaweza wakashuhudia. Jamani, Bwana sifiwe sana. Sasa hebu mtu mmoja tusomee fungu la kwanza. Fungu la kwanza halipo hapa. Fungu la kwanza hadi la pili, mwenye Biblia soma. Maana nimelilenga fungu la 3. Hata hivyo karibu tunahitaji kwenda kupumzika. Na nilisema nimekuja kushukuru. Jamani, Bwana sifiwe sana. Fungu la kwanza hadi la pili linasemaje? Ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani, ni nyumba ya mtu fulani. Halafu watu wakakusanyika wengi, isibaki hata nafasi mpaka mlangoni. Akawa anasema nao neno lake. Huyo si mwingine ni Yesu Kristo, maana ndiye mwenye neno na yeye ndiye neno. Jamani, Bwana sifiwe. Na mahali Yesu alipo alikuwa na sumaku ya upendo, watu wakakusanyika.
Sasa tunachotaka kuchunguza hapa ni fungu la tatu. Fungu la tatu linasema wakaja watu wakimleta mtu mwenye kufanya nini? Kupooza. Anachukuliwa, ili neno liangalie vizuri, anachukuliwa na watu wangapi? Wanne. Hawa madaktari wanaweza wakakueleza vizuri. Kwa Kijita kupooza ni kufanyaje? Si ndio hiyo, si ndio kufa mwili? Na mimi hiyo tafsiri naipenda sana. Inaingia na inaleta maana halisi. Wanamleta mtu ambaye amepooza mwili kwa Kijita mwili umekufa, japokuwa uhai ungali ndani yake. Mikono haina kazi, miguu haina kazi, sijui na nini, hawezi kitu chochote, hawezi. Lakini amechukuliwa na watu wangapi? Watu wanne wamembeba. Labda nikuulize tu, huwa mahala pengi huwa ninauliza hivi, hivi watu wanne wakikusudia kukusema vibaya, watu wanne, utasalimika? Kila kona wanapita wanakusema vibaya, kila kona, kila kona. Lakini je, hebu fikiria vizuri, watu wanne wakiamua kukushughulikia kwa upendo, kukusema vizuri, kukusaidia, utafurahi? Utafurahi? Sikiliza, katika maisha ya familia, baba, mchukue huyo mume wako, mchukue, mbebe. Mbebe kabisa, hakikisha anafika kwa Yesu. Bwana sifiwe. Mbebe, mbebe. Hivi akina mama hawapo hapa? Akina baba, baba katika familia yako, mbebe mke wako, mbebe, mbebe, mpeleke kwa Yesu. Amepooza hajapooza, ni mkorofi si mkorofi, we unavyojua huo ni mzigo wako, beba mgongoni, peleka kwa nani? Afadhali hata mmoja angalau amenitia moyo, amesema amina. Mpeleke kwa Yesu. Lakini hawa watu wanne hawa watu wanne ni watu wastahimilivu. Ninajaribu kujiuliza, huwa ninajiuliza, hawa watu wanne ni majirani, wanajua jirani yetu hapo hali si nzuri, amepooza, hawezi kunyanyuka, hawezi kufanya chochote, lakini tumesikia Yesu yuko mahala fulani, hivi tunafanyaje? Labda hawa wanne hawa hapa, sijui ni mzee gani aliyechokoza mada, sijui ni mzee hapa katikati kamuita kijana hapa na huyo kasema twende kwa mzee fulani, hivi tunafanya nini? Yesu yuko mahala fulani, halafu jirani yetu hajiwezi, hivi tunafanyaje? Wanasema lakini ni kweli, na inawezekana wake zenu walichangia mada kweli. Jamani, msaidieni mwenzenu, mwanaume mwenzenu hali ni mbaya, msaidieni, mbebeni, mpeleke kwa nani? Kwa Yesu. Inawezekana na watoto pia walichangia mada. Baba fulani hatumuoni kanisani, jamani baba msaidieni. Watu wanne wanabeba. Lakini sikiliza, ninalizungumza hili kwa sababu nina ujasiri. Nimepitia kikombe hicho. Mama yangu mzazi alipitia hatua hizo za kupooza. Aliugua kitu anachoita ni TB ya uti wa mgongo. Kwa hiyo ilitafuna huku kuja kugundua mambo yalikuwa magumu sana, akapooza, hawezi kutembea. Sasa huwa nina mengine huwa, lakini kwa sababu ni kaya na familia, nadhani mtanivumilia. Haja ndogo semeni wote hapo hapo. Utaleta kopo tu hapo. Sasa huwa inakuwa mtihani. Sasa wewe ni kijana, inabidi sasa mkamwana ndiye afanye namna gani? Haja kubwa ni wapi? Hivi nazungumza na watu wenye uzoefu huo au si hata kuona mliwahi kuona jamani? Mtu akiwa ameofu mubili usifikiri ni mchezo. Hawezi kunyanyuka, lakini uwezo wa kula upo na kuongea kama kawaida tu. Sasa hebu fikiria hili godoro, hebu fikiria hili godoro la huyu ndugu huyu.
Hatujajua ni miaka mingapi hilo godoro lake. Haja ndogo wakati mwingine inatoroka hapo hapo, haja kubwa wakati mwingine inatoroka hapo hapo. Hilo godoro linanukia vizuri, si ndio? Si tungesema amina kwa ajili ya hawa wanaume wanne, watu wanne hawa jamani, japokuwa hawasikii. Kwa nini tusitendeane hivyo? Lile godoro halikuwa na hali njema, lakini wakasema liwalo na liwe, liwe na uvundo kiasi gani, lengo letu sisi lazima tuwe na ustahimilivu, tumbebe huyu mwenzetu, huu mzigo ufike kwa mwenyewe ambaye ni nani? Muumba wetu ni Yesu Kristo. Huu mzigo ufike, mwenzetu afikishwe kwa Yesu. Ustahimilivu ulimuokoa huyu rafiki, huyu rafiki huyu aliokolewa na familia zenye ustahimilivu, watu wanne. Lakini maandiko yanasema fungu la 4, na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, yani wamefika katika ile nyumba na wanawaeleza walio mlangoni, jamani, tupeni nafasi kidogo tupenye, tumfikishe huyu rafiki yetu, jirani yetu kwa Yesu, yuko humo ndani. Watu sijui kugangamara ni Kiswahili kizuri au Nasema acheni hayo. Kila mmoja anasema, ai, fanyeni namna gani? Rudisheni huko. Sisi tunasikiliza neno, tunakula gombo. Halafu Yesu anawasikiliza na anajua kisa chote hawa wanne wanavyohangaika, anaelewa kila kitu. Ila mlangoni hapo hawaelewi somo. Afadhali mzee wangu umenitia moyo. Hawaelewi kitu kabisa. Tena wanasema, ai jamani, sasa huyu naye mmemtoa wapi? Si huyo tunamfahamu mambo yake, ndiye aliyeyachokoza mwenyewe, pelekeni huko. Na walishindwa. Inawezekana mimi binafsi nikamzuia mtu fulani kumuona Yesu. Inawezekana mwanaume fulani akashindwa kuruhusu mke wake amfikie Kristo. Na inawezekana mama fulani akazuia kabisa mwanaume fulani asimuone Yesu. Semina hizi zituondolee vikwazo vyote hivyo, vishindwe kwa jina la Yesu. Kaya zetu tubebane, tuchukuane, twende mpaka kwa Yesu, mahala penye suluhisho la matatizo yetu. Na hatuwezi kufanya hivyo bila kuwa na ustahimilivu. Nikimaliza jambo hili, wanasema hawa watu wakaanza hatua nyingine. Anasema walitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakaliteremsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza. Ninarudi katika mada za ujasiriamali. Hivi hapa unaona ujasiriamali ama hujaona kitu? Walitoboa halafu wakavunja. Halafu ukimaliza kuvunja utafanyaje? Na ni nyumba ya mtu. Kama haziko hapa mfukoni, si unaleta kesi? Hawa wanne walikuwa wajasiriamali, walikaa pembeni. Na Mama White, ukisoma kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote kuhusu kisa hiki, anasema walianza kikao, tunafanyaje? Maana jamaa wamegangamara njiani, ni washiriki wenzetu, hawataki kumhurumia, uvumilivu umeshindikana, tunafanyaje hapa? Wakasema hapa, na Mama White anasema hata mgonjwa mwenyewe alisema, jamani, msinihurumie sana, nipitisheni wapi? Juu. Sasa juu tutafanyaje? Halafu nyumba sio za bati, ni zile flat roof. Sijui ngazi walipata wapi, wakasema sasa mnaonaje? Tunavunja dari.
Taasisi ya Mungu aliianzisha mwenyewe kudumisha upendo